Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike, kocha wa Simba Sports Club ni moja ya makocha ambao kwa sasa wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau katika ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa anakiongoza kikosi cha Simba Sports Club. Mfaransa huyu anayefahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa ni moja ya makocha ambao kwa sasa wanaogopeka sana barani Afrika. Fahamu kuna taarifa ambazo ina trend sana. Habari hii imeweza kuthibitishwa na vyombo vingi vya habari nchini kule Libya, ambapo ifahamike kupitia kituo cha runinga nchini Libya cha Al Ahly TV kilitoa taarifa jana kuwa kocha Gomes ni miongoni mwa makocha 8 waliopendekezwa na chama cha soka cha Libya kwenda kuifundisha timu hiyo ya taifa ya Waarabu. Lakini ifahamike wengine ni makocha ni kama Sebastian Dela, Hubert Veld, Hossam Hassan, bila kumsahau Didier Gomes Da Rosa. Ikumbukwe Didier Gomes Da Rosa anatimiza siku ya 97 leo tangu aanze kuinoa Simba Sports Club Januari 24 mwaka huu akitokea Al Merrikh ya nchini Sudani. Kocha huyo alisaini mkataba wa miaka miwili kuinoa timu ya soka ya Simba Sports Club na tayari ameshaweza kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kikosi chake cha Simba Sports Club kimeweza kupangiwa timu ya soka ya Kaizer Chiefs kutokea nchini South Africa. Bila kusahau ndiye kinara wa Vodacom Premier League kwa sasa. Fahamu rekodi za Didier Gomes Da Rosa zinatisha sana. Ndio ifahamike ameweza kucheza michezo 19, ameshinda michezo 14 mpaka sasa tunavyoongea, amesare michezo 4 na kufungwa mchezo mmoja. Nafahamu ameweza kushinda magoli 37 huku akifungwa magoli 8 na ameweza kutoa clean sheet 12 katika michezo hiyo 19 aliyocheza. Kwa hiyo tunaona ni kocha wa viwango vya juu, na ifahamike mchezo ambao alipoteza huo mmoja ni dhidi ya Al Ahly katika mchezo ule wa marudiano dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri. Kikosi chake kiliweza kupoteza kwa bao 1-0. Sasa chama cha soka nchini Libya kimeonyesha nia ya kutaka kumsajili kocha huyo ambaye kwa sasa anafanya vizuri Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Fahamu safari yake ya kufundisha kabla ya kujiunga na Simba Sports Club aliweza kutokea Al Merrikh ya nchini Sudan, na fahamu alishawahi kufundisha Ismail ya nchini Misri, bila kusahau Horoya ya Guinea, na kuna vilabu vingine vingi vingi Mfaransa huyu ameweza kuvifundisha akiwa na umri wa miaka 51. Alizaliwa mnamo tarehe 10 Oktoba 1969, na kitu ambacho kinampa wastani wa juu sana ni mfumo ambao kocha huyu anapenda kuutumia. Ukiangalia anapenda kutumia 4-2-3-1, ni moja ya mfumo ambao tunaona Simba kwa sasa wanautumia, na ukimwangalia ni kocha ambaye sabu anazozifanya wakati wa mabadilisho basi anafanya sabu zenye akili sana. Lakini kwa upande mwingine fahamu Didier Gomes Da Rosa kupitia kwa wakala wake ameweza kuthibitisha kwamba kocha huyu anahitajika na Libya, ambapo wakala wa kocha Didier Gomes Da Rosa Khalid Solimani ametupia mbali tetesi za timu ya taifa ya Libya kuhitaji huduma ya kocha huyo na kusema kwamba wapo busy na Simba na hana mpango wa kuvunja mkataba na Simba Sports Club kwa sababu aliweza kusaini kuitumikia Simba Sports Club miaka miwili. Bila kusahau kocha mwenyewe Didier Gomes Da Rosa kwa upande wake kupitia gazeti la Mwananchi ameweza kufunguka maneno mazito. Kwa upande wake ameweza kusema hivi: mimi ni kocha wa Simba kwa sasa na sina mpango wa kuondoka hapa, kwani napata kila kitu changu kwa wakati, nafikiria kuwa hapa kwa miaka mingi zaidi. Hayo ni maneno ya kocha Didier Gomes Da Rosa kuhusiana na tetesi za kujiunga na timu ya taifa ya Libya, ambapo ifahamike kupitia chama cha soka cha Libya kimeonyesha nia ya kutaka kumsajili kocha huyu kwa ajili ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Libya, kwa sababu ukiangalia kocha huyu ni moja ya makocha ambao wana plani nyingi sana. Ni kocha ambaye hata kupitia kwa waandishi wengi wa habari wanamsifia kwa mbinu ambazo anapozitumia anapozikutana na wapinzani wake. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda tukamshuhudia kocha huyu akitimka ama akaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuliona kwa kocha Steven Van der Beek ni moja ya makocha ambao waliweza kumpisha Didier Gomes Da Rosa, lakini kuondoka kwake aliweza kuondoka kutokana na maslahi ambayo aliweza kuwekewa fedha nyingi na kikosi cha timu ya soka ya FAR Rabat kabla ya kuondoka ndani ya Simba Sports Club, na aliondoka kwa amani. Kwa hiyo huenda naye Didier Gomes Da Rosa kama ataweza kuwekewa mpunga wa maana, basi huenda naye akaenda kujiunga na timu ya taifa ya Libya. Lakini taarifa hizi zinapatikana kupitia kituo cha Wasafi FM katika kipindi chao cha Sport Arena. Ni moja ya mjadala ambao kwa sasa Unazungumziwa sana kuhusiana na kocha Didier Gomes Da Rosa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kujiunga na miamba ya soka ya taifa ya Libya. Dondosha maoni yako kama mdau wa soka na mdau wa Simba, wewe unaongelea vipi? Diego Da Rosa auzwe ama abaki ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.